Jina langu naitwa Amos Nungu, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH. Sasa tukiangalia kwenye tukio la leo, mjadala unaoendelea hapa ni sehemu ya wiki ya ubunifu, ambapo mjadala ukiangalia kwa mada anavyosema ni COSTECH kushirikiana na wale wa Funguo, ICT Commission na UNDP ndo tumefanikisha hili mjadala kuhusiana na masuala ya ubunifu na teknolojia kama sehemu ya wiki ya ubunifu. Sasa kule Dodoma, ambayo ubunifu umeanza leo wiki kama Mheshimiwa Waziri, lakini mwaka huu tumekuwa tofauti kidogo. Miaka iliyopita yote minne ya Makisatu tumekuwa tunaleta wabunifu wapya kwa ajili ya of course kuonyesha bunifu zao. Baada ya hapo wanaletwa COSTECH kwa ajili ya kuwaendeleza, kwa maana mafundisho na baadaye kuwapa fedha kupitia COSTECH. Sasa mwaka huu tumebadili, tunataka tufanye hawa wabunifu ambao Mheshimiwa Waziri kawasema 38 ni wale ambao waliopita Makisatu kutoka Dodoma wakapewa COSTECH. Kwa COSTECH akawapa usaidizi. Usaidizi kwa maana ya kwamba kwanza aliwapa mafunzo kupitia wataalamu mbalimbali, lakini baadaye wale wenye bunifu ambao wanaweza kupewa fedha, walipewa fedha kuanzia milioni 5 mpaka milioni 40 kwa ubunifu, kutegemeana na hitaji ya ubunifu. Sasa ndio maana wiki hii wako pale Dodoma kwa ajili ya kuonyesha zile bunifu zao, kwa sababu hao ni wale ambao wamefanikiwa kufika sokoni, kwa sababu Makisatu wengi walipewa usaidizi, lakini wengine bado wako kwenye mchakato hawajafika mwisho, ila hawa 38 ambao waziri kawasema tayari wapo sokoni na wanafanya biashara. Kwa ndio maana tumewaita kuja kuonyesha hizo bunifu zao, watu waone, lakini pia kupata soko, sababu kuna wengine ndio wanafanya biashara lakini wanataka mtaji zaidi. Na ndio maana kama nikirudi nyuma, sababu tulikuwa ni wiki ya ubunifu, lakini nikirudi nyuma tulikuwa na ile CRDB, sio uwezeshaji CRDB kama ulishiriki pale, kuna vijana tuliwaleta pale ambao baadaye walikuwa ni Makisatu, ambao walisema kwa maana ya kwamba wana bunifu zao, wanafanya biashara, lakini wanahitaji mitaji mikubwa. Kwa hiyo ndo tunakwenda pale kuwaonyesha, lakini pia mje muone, pia wale wanataka kuwekeza waweze kuwekeza pale. Kwa hiyo hilo ndio tokea Dodoma. Wangu ni kwamba actually COSTECH tunafanya kazi kwa karibu sana na BRELA ambao ndio wanahusika na hiyo hatimiliki na COSOTA. Kwa hiyo wabunifu tukitoka pale Dodoma Makisatu, huwa kwanza kabisa tunawaita BRELA na COSOTA kuja kutoa elimu ya hiyo ya haki miliki. Kwa hiyo ile elimu wanatolewa ndio baadaye tutakutembea nao. Kwa hata wabunifu wengine mimi nawatolea wito kwa maana ya kwamba wajitokeze, kwa sababu watafundishwa alafu watapima, kwa sababu sio bunifu zote zinatakiwa zilindwe. Kuna zingine ni idea nzuri ya biashara, ni kama vile mtu anafanya nyama choma alafu ukagundua kwamba nikiongeza limao au nikiongeza vitunguu kwenye nyama choma itakuwa nzuri zaidi. Sasa ukiogopa kwamba huu ni ubunifu ambao natakiwa nifanyeje, nilinde kwanza ubunifu wangu kabla ya kwenda sokoni, kisha ubunifu mwingine na hiyo limao na kwa hiyo wakati mwingine kwamba ni kuja sikiliza alafu uende sokoni. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba COSTECH huwa tunawasaidia vijana kuwapeleka hata BRELA, tunaandikia barua wakati mwingine kuwapeleka BRELA, ila BRELA tunaita kuja kuwafundisha na COSOTA. Kwa hiyo vijana wasiogope, waje kujitokeza.
Asha Abinala ni mkurugenzi wa kampuni ya Media Convergency, moja ya shirika la waandalizi wa mkutano huu tunaita Innovation and Tech Forum. Ni mkutano wa tano, na tunaposema Innovation and Tech Forum tunamaanisha jukwaa la teknolojia na ubunifu. Mkutano huu umeandaliwa kwa kushirikiana na ICT Commission, COSTECH na wadau wetu ambao tumeanza nao toka mwanzo wa Funguo, kupitia nani program inayoitwa Funguo, program ya kibunifu ambayo inaendeshwa chini ya UNDP. Kwa hiyo unajua ubunifu upo siku zote na maongezi yapo siku zote. Tunachokifanya ni ile tu kuleta wadau wote wa msingi muhimu katika meza moja, tunasema jukwaa moja. Tunahakikisha kwamba wadau wote kutoka sekta zote, iwe serikali yenyewe, iwe wadau katika mashirika binafsi, sekta binafsi, tunasema private and public sector, kuwa sisi wote pamoja, ni namna gani tunashirikiana kuhakikisha kwamba tunaenda na kasi ya wanasema fourth industrial revolution. Tunaendaje na kasi ya hii uchumi wa kidijitali?
Tunafanyaje kuhakikisha kwamba maendeleo yanaenda na vile dunia inataka sasa hivi? Na katika maongezi tunakuwa tunakutana changamoto mnazokutana nazo, zipi ambazo serikali inatakiwa ibebe na kuzifanyia kazi, ni sehemu gani sisi ambao ni private sector tunatakiwa tuhakikishe kwamba tunaenda mbele. Kwanza hata huu mkutano ukiangalia umeandaliwa na wadau kama development partners, UNDP, serikali kupitia COSTECH na ICT Commission, na sisi Media Convergency in Private Sector inakuambia ni namna gani ambavyo tunajitahidi kuweka jitihada za pamoja kuhakikisha kwamba wote tunaongea lugha moja ili kuweza kufikia yale malengo ya maendeleo. Na vitu vingi sana vinaongelewa, lakini vile ambavyo kinatakiwa kufanyiwa kazi kwa haraka sana ni mazingira wezeshi na masuala ya sera. Na hata topic ya leo tunasema hoja ya leo ni kitu ambacho tunakiongelea pia. Tukumbuke kabisa pia hii ni wiki ya, wanasema wiki ya ubunifu, huwa inafanyika kila mwaka. Inafanyika Dodoma, lakini na hii event inafanyika hapa. Kwa hiyo kitu ambacho tunazingatia sana na kusukuma sana ni mazingira wezeshi, na mazingira wezeshi hujengwa na sera. Kwa hiyo leo tunazungumzia ni namna gani sera inaweza ikawekwa ama ikachagiza mazingira wezeshi inapokuja masuala ya teknolojia na ubunifu, na kuwawezesha wale ambao wanafanya, aidha ambao wapo muda mrefu au wale wanaoanza kama startups, SMEs, na wale ambao tayari wana uwezo wa kuweza kusaidia wale ambao wanataka. Kama tunakumbuka hapa juzi juzi, wenzetu Tanzania Startup Association walisign MOU, wanasema ni mwongozo, walisign MOU juzi juzi na serikali, ile guideline, tunasema mwongozo wa kuweka sera zitakazowezesha startups. Kwa nini startups? Ni kwa sababu sasa hivi tuko uchumi wa kidijitali. Tuna vijana wengi sana ambao wanajitokeza, anaanza analeta solution ili aweze kutatua. Kwanza anakuwa anajiajiri, anawezea ambao wanajiajiri pamoja. Kwa hiyo ukiwezesha, ukiweka mazingira rafiki, tutapata hata wale investors anakuja atasaidia kuinvest katika tayari solutions zilizopo. Hivyo tu kama ya mazingira rafiki ndo msingi hasa wa maendeleo katika hii sekta ya masuala ya ubunifu na teknolojia.
Naitwa Nkundwe Moses Mwasaga, ni mkurugenzi mkuu wa Tume ya TEHAMA. Tume ya TEHAMA ina majukumu mawili makubwa iliyopewa na nchi. Moja ni kusimamia utekelezaji wa sera ya TEHAMA ya Tanzania. Namba mbili ni kukuza TEHAMA. Kukuza TEHAMA, tunakuza wataalamu, tunawatambua, kuwasajili na kuwakuza. Tunakuza wabunifu na kampuni zao. Tunahakikisha kwamba mikoa yote inakuwa inashiriki vizuri kwenye uchumi wa kidijitali wa Tanzania. Na kazi ya nne ni kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa shindani kwenye uchumi wa dunia wa kidijitali. Sasa katika swali ulilouliza kuhusiana na wabunifu, serikali ya awamu ya sita inayosimamiwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imewekeza kwanza kwa mikanda tano. Tunajenga vituo vya ubunifu. Tumeanza Dar es Salaam, tunaelekea Arusha, Mwanza, Mbeya, Dodoma na vile vile tunafanya Zanzibar. Hiyo ni kuwasaidia wabunifu haswa wale ambao hawana kampuni au wana wazo zuri, wawe na sehemu ambayo wanaweza kupata huduma zote za mambo ya kibunifu na kuweza kupata misaada ya kuweza kuongezewa ujuzi, kusajiliwa kampuni na kueleza mambo yote yanayotakiwa katika mnyororo wa ubunifu hasa katika eneo la TEHAMA. Pia Tume ya TEHAMA kama mlivyosikia, tuna mahusiano makubwa sana na kampuni ya na benki ya CRDB ambayo tuna program inaitwa Imbeju, na hiyo program imeanzishwa makusudi kuhakikisha kwamba hao wabunifu wadogo wanaweza kupata mitaji midogo hasa wakati wanaanza ili kufanya kampuni zao ziweze kukua. Lakini katika programu hiyo ambayo ni ubunifu mkubwa sana wa benki ya CRDB, wamehakikisha kwamba sio tu watapata mitaji peke yake, watawapa mafunzo ya kuwa wabunifu ili waweze bunifu zao ziweze kutoka nje ya Tanzania na ziweze kupata market zingine zilizokuwa Tanzania. Sisi kama tume tunaangalia vitu viwili. Kama kampuni ndogo ndogo zitakuwa nyingi, maanake vijana wengi watapata kazi na pia tutaongeza contribution ya sekta yetu hii katika pato la taifa la serikali. Kwa sababu hilo jambo tunaangalia kwa makini sana, kwa sababu hii sekta inakuwa, tunataka sekta hii itengeneze kazi za kutosha kwa vijana. Sasa hivi kuna masoko ya kikanda, kama kuna masoko ya East Africa, kuna masoko ya SADC na kuna soko kubwa sana la Afrika.
Na sisi tunaamini kabisa katika uchumi wa kidijitali watu ambao wanaweza kaifanya Tanzania iweze kuwa competitive, iweze kuwa shindani katika uchumi huu ni kampuni ndogo ndogo za ubunifu. Na ndio maana serikali imehakikisha kwamba inaiwezesha tume kwa namna mbalimbali kuhakikisha kwamba tunawajenga vijana wenye idea nzuri wanakuzwa, na wale ambao idea ziko bado ziko katika vyuo tunahakikisha kwamba tunawatambua na kuwakuza. Sisi Tume ya TEHAMA tunawasajili sio tu kampuni za TEHAMA au za kibunifu peke yake. Tunasajili pia watu wote, mtu yoyote yule mwenye ubunifu wowote, ili tuweze kuutambua, ili tuweze kukuza. Na katika mipango ya mwaka unaokuja ni kuhakikisha kwamba tutakuwa tunachukua baadhi ya kampuni ambazo zitakuwa zinashindanishwa na zinaweza kushinda hapa, kuzipeleka katika masoko makubwa ya dunia waweze kuonyesha bunifu zao, ili Tanzania na yenyewe iendelee, maana natumia neno iendelee, kuhakikisha kwamba inakuwa shindani duniani. Kwa sasa hivi sio kwamba tuna kampuni, kampuni zipo nyingi, lakini tunataka ziweze kuwa nyingi zaidi. Nchi nyingi sasa hivi duniani zinajionyesha ushindani wao kwa kuhakikisha kwamba kuna kampuni nyingi za nchi zao zinatoka nje ya mipaka ya nchi. Na hivyo hivyo ndio sisi tunavyotaka kufanya, na ndio maana leo tuna forum hii mnayoiona ambayo inazungumzia ubunifu na mambo ya teknolojia kwa ujumla wake, kuangalia mambo mbalimbali ya kutengeneza sera ambazo zitakuwa ni rahisi kuweza kutatua changamoto zinazoibuka katika sekta hii, kwa sababu nyinyi wote ni mashahidi kwamba sekta hii inabadilika kila wakati. Mimi mara nyingi nikiulizwa kitu gani kitatokea kwenye TEHAMA baada ya mwezi ni vigumu kusema, sababu vitu vinabadilika. Sasa inatakiwa sera zetu na zenyewe ziende na kasi hizo ili kuhakikisha kwamba tunapata yale mambo makubwa ambayo tuliyosema. Ya kwanza, vijana waweze kupata kazi na kazi nzuri. Ya pili ni kuhakikisha kwamba sekta hii ya TEHAMA inatoa mchango mkubwa kwenye pato kuu la serikali.
Asante.